Maadhimisho mbalimbali ya kiliturujia kadri ya utaratibu ulivyopangwa. Kwa sio kitu cha kupita tu, cha kutokuwa na ufahamu nacho. Na kama tunavyoona, na masomo yetu yanalenga kwenye habari za mambo ya mwisho mwisho, mwisho wa dunia, mwisho wa maisha yetu, ujio wa pili na wetu Yesu Kristo, tunapaswa tuweje, na zaidi katika somo hili la Injili. Nianze na mfano mmoja. Kulikuwa na kundi kimoja cha watu wenyewe walikuwa ni wataalamu wa kupaa angani na ndege, alafu wanajiachia kule angani, ndio ilikuwa ni kitaalamu. Wanashuka, alafu baadaye wanafungua zile parachuti zao, basi wanatua vizuri. Ikatokea siku moja wako ya kikundi mmoja alikuwa yeye ni mpiga picha, kaenda ili aweze kuchukua movie ya yote yanayoendelea katika hiyo shughuli yao ya kuruka angani na ndege na kujiachia. Hivi tunaona kwenye vyombo vyetu, television, mtandao mbalimbali, YouTube na kadhalika. Kwa sasa katika kuruka huko, yule mmoja alikuwa yeye kazi yake kuchukua picha, anaruka pia na yeye, lakini huko anachukua picha. Wakawa wanachukua video, ruka wa kwanza vizuri, wa pili, wa tatu, nne, wa tano, na yeye mwenyewe pia akaruka na kamera yake, akawa sasa wanaanza kuchukua video movie tunavyoita, ili baadaye wakaonyeshe, wakauze kwenye mitandao na kadhalika. Kwa hiyo ikawa vizuri. Baadaye sasa inafika tunakaribia chini, inabidi sasa kuanza kufungua zile parachuti. Kwanza wa kwanza akafungua vizuri, kwa sasa yuko safe, anajiandaa kufungua wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa ikafika kwa cameraman mwenyewe kupiga picha, huko anaendelea kuchukua, wenzake wako pale. Sasa yeye anajaribu kutaka kubonyeza, kuvuta ile kamba, anajikuta kumbe amesahau kubeba parachuti. Tumsifu Yesu Kristo. Amesahau ile begi lenye parachuti, na alikuwa na kazi ya kupiga kamera. Anashangaa tayari wameshafika chini. Kwa hata wenzake hawakuweza kumuokoa. Kwa hiyo habari yake ikaishia hapo na kamera yake. Lakini parachuti aliisahau kule kwenye ndege, ilikuwepo. Kwa hiyo naweza kusema huyu bwana ni katika wale wanawali 10, basi inawezekana yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya wale wanawali wapumbavu ambao hawakutwaa mafuta ya ziada, hawakujiandaa, hakujua kwamba alipaswa, sababu vitu vilikuwepo, mafuta yalikuwepo, wangeweza kutwaa hayo mafuta ya ziada kama walivyokuwa wale wengine, yangewafaa, lakini wakashuka hivyo hivyo, akashuka hivyo hivyo. Kwa hiyo kanisa kama haya tujifunze kujiandaa katika maisha yetu ya hapa duniani. Siishi tu maisha yetu yanaenda yana mwisho, hatuishi hapa milele. Yeye ni kwa kiasi gani wewe unaandaa, una mafuta ya ziada ili kesho utakapoonana na Kristo uweze kumlaki. Sio unakuwa mwoga mwoga au unajiona kwamba mimi sistahili, wanastahili wengine na kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposikia mfano huu ni mfano wa ufalme wa mbinguni, ni parable of the kingdom. Parable ni kama hadithi ambayo pengine sio ya kweli, lakini inatolewa kwa ajili ya kutufundisha kitu fulani katika maisha yetu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu anatoa mfano wa kitu kikubwa, thamani kabisa, kwa picha ya kawaida tu, lakini na mafundisho mazito ndani yake. Kwa sababu swala ambalo ni la kweli, tunaposema parable ni mfano, na ni mfano wa ufalme wa Mungu umefanana na wanawali 10. Jaribu kueleza ufalme wa mbinguni jinsi ulivyo, na mimi na wewe ambao tunautafuta ufalme wa Mungu Maisha haya ya kiroho, malezi, sala, ibada mbalimbali, kwa kuhudhuria kanisani, kushiriki semina, mafungo, haya yanatusaidia sisi katika safari yetu. Kwa hiyo unaposikia hao wanawali 10, kwanza ni desturi kwa ya wenzetu Wayahudi, unapokuwa na sherehe ndoa, bwana harusi huwa anapokelewa na wanawali wengi. Mmoja anakuwa sawa, huyu ndiye atakaye bibi harusi tarajiwa. Sasa wanamsindikiza mwenzao. Ndoa za Kiyahudi zilikuwa ni za wanawake ambao ni mabikira, wanawali, virgin. Walikuwa wanachukua hao, sasa wanamsindikiza mwenzao. Kwa wafungi ndoa kienyeji kienyeji tu, wewe umetembea huko na wanaume, umeharibu usafi wako, kwa kwanza wewe unaadhibiwa. Walikuwa wako makini sana katika hilo. Kwa bibi harusi anakuwa na maids wenzake wanaomsindikiza katika sherehe ili kwenda kumlaki bwana harusi. Kristo anafananisha ufalme wa Mungu na wanawali 10 sasa hawa ambao wanaenda kumsindikiza huyo bibi harusi mwenzao kwenda kumlaki bwana harusi. Ni kama sisi sote pia ni wanawali, ni kanisa, wote tunaenda kumlaki Kristo. Sasa wamechukua taa zao, watano kati yao wakawa na busara, wakabeba na mafuta ya ziada katika taa zao zenye mafuta na mafuta ya ziada. Wengine wapumbavu wasiokuwa na busara wakatoa tu taa zao, mafuta yalikuwepo humo yanatosha, wanaenda sasa kumsubiri huyo bwana harusi, kumsindikiza mwenzao. Bwana harusi bahati mbaya akachelewa kwa sababu ambazo hazijulikani. Inaweza kuwa tunamsubiri Yesu atakuja kesho kesho kesho, kama hawa katika somo la kwanza tulilosikia. Paulo anajaribu kuwataka kusubiri habari za waliolala, walikuwa wameshakata tamaa. Wengine walikuwa wanajua Kristo atakuja mara moja tu kesho. Kwa hiyo wakati kufanya kazi, wakati kila kitu. Kwa hiyo wakawa wanafarijiwa, hapana jamani, maisha yako hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo bwana harusi akachelewa, wakasinzia. Nasikia wote wakasinzia. Na katika wanawali hawa anasema 10. Yaani sio kwamba kuna wengine ambao ni wadhambi au wengine sio wadhambi. Yaani wote ni wakamilifu, wote hawana shida. Kama kusali wote wanasali, kama ni wanakwaya wote ni wanakwaya, kama ni wanajumuiya wote ni wanajumuiya, kama ni mapadri wote ni mapadri, kama ni waamini sisi sote ni waamini. Ni hao katika kundi la wanawali 10. Tofauti iko ndogo tu. Wote tuna sifa, wote ni wanawali kama ni wanawali, wote tuna taa kama ni kigezo ilikuwa ni taa, kama tulibatizwa wote tulibatizwa, kama ni wanafamilia moja wote ni wanafamilia moja, kila kitu ni sawa sawa. Kwa hiyo hakuna shida katika hilo, sio kama tunataka kimoja tu kilikosekana. Jifunze vizuri, sababu ni somo ambalo kila siku linarudiwa, kila siku linarudiwa. Unaweza kuwa na tafsiri moja tu, lakini kila siku unaposoma Roho Mtakatifu anakuangaza, unapata mang'amuzi mapya kila mstari unaosoma katika kila siku unayokwenda kwa Mungu. Wote wakasinzia. Kuna wakati katika maisha hata mimi na wewe tukasinzia. Hata mwenzako anayesali sana, ambaye ni mkamilifu sana, mtakatifu sana, kasinzia pia. Sasa wakati umesinzia ndipo hapo anapokuja bwana harusi. Mwingine maisha yanatupiga hivi, tunakuwa busy, sali na bila, lakini inabidi nifanye na vitu vingine. Inawezekana huko ndio kusinzia kwenyewe. Yaani kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, lakini naona kusinzia pia sio shida, kwa sababu watu walisinzia. Shida sasa alipokuja huyu bwana harusi. Ni kama katika muda ambao hawakutegemea. Wanaamka sasa, haya bwana harusi, twendeni kumlaki. Inabidi sasa washike taa zao waweze kuweka vizuri tambi na nini mafuta. Sawa, wengine wale watano wapumbavu.
Jamani, tupeni kidogo mafuta yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ila siweze kumlaki. Mafuta hayawezi kutosha sisi na nyie. Sio kwamba walikuwa wachoyo. Kuna upendo kabisa. Sisi hapa, yani ni sisi wenyewe. Yameisha ndugu yangu, yameisha zangu, ndugu yangu, mzee mwenzangu. Naona rafiki kabisa huyu, yani toka nitoke. Cheza draft wote, mnaenda baa pamoja, mnaimba kwaya pamoja na nini. Huna ugomvi naye, lakini kwenye swala la mafuta yangu yameisha, naomba ya kwako. Hilo haliwezekani. Sijui nini maana yake. Shikeni njia, nendeni mkajirudie. Sasa wewe una simu alafu chaji imeisha, mwenzako ana full charge, utafanyaje? Unaweza ukaomba, bwana, naomba nipunguzie chaji yako kwenye simu yako. Inawezekana? Haiwezekani? Haiwezekani. Inabidi ufanye nini? Ukachaji mwenyewe. Chukua chaja hii hapa, weka pale, iingie, alafu fanyie mambo yako. Kuna mambo ya kiroho hayawezi kuwa shared. Yaani usifikiri kwamba utakatifu wa babangu, mamangu, mimi mtoto